Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Tunafahamu moja kati ya ngoma ya kwake Diamond Platnumz ambayo kiukweli ilipokelewa katika mapokezi makubwa sana ni Wa. Wa bwana, ndani ya nadhani ni siku kadhaa tu ilikuwa na views wengi sana. Ilikuwa na views wengi sana na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hebu acha nikuletee hizi detail kwa kina kabisa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Wa nadhani na views kama milioni 100 hivi. Wa ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Koffi na views milioni 139. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanikiwa sana na Diamond Platnumz bana, baada ya kuona hilo nadhani amemrudisha, nadhani kupitia hivyo kwamba ngoma imeenda na nini, so ameamua kumrudisha tena Koffi studio watoe tena kitu kingine kipya. Kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba anataka afanye maajabu kuanzia Julai hii mpaka Januari. Kwa hiyo maana yake tutaona mengi sana. Tutazidi kuona mengi mno kutoka kwake Diamond Platnumz. Tayari mpaka sasa hivi kuna ngoma mbili za kwake Diamond Platnumz ambazo kashaziachia, My Baby pamoja na Shu, na kuna kionjo tena kingine tena cha ngoma fulani ameweza kutoa tena na akasema kwamba this July anaenda kukiachia. Kwa hiyo mambo ni mengi kikweli, na ndo hivyo Koffi pamoja na Diamond Platnumz tena wameweza kuingia studio kwa mara nyingine tena kutoa kitu. Kwa hiyo wanasema mazuri yaja. Mambo mazuri yaja. Unaona bwana. So kuna video hapa mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ikaweza kuziposti kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story, akiwa na Koffi studio, akiwa anaimba na nini, wanaingiza vocal. Nadhani tuziangalie hapo.
La présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton. La présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton.
The daughters, our daughters must be in the song. That's why you see there's Didi, So Nice, there's Tiffah Dangote, like, those are yeah.
Tiffah Dangote, the grandfathers here.
Yeah, Libanga. That's how we call it Libanga.
Kila jina buku tatu.
Tatu hiyo baba. Kipiga jina kubwa 30.
Cisco Kitenge anakuwa ni
Cisco Kitenge. That's very important.
Please kill me.
Eh?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo Koffi anavyotema vocal na Diamond Platnumz pia vibe lake kama lote. Kiukweli tutegemee kitu kingine tena cha maajabu zaidi, huenda zaidi ya Wa. Unajua zile. Koffi ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana kwenye muziki. Ukienda huko Kongo, Faransa na Afrika yote kwa ujumla, mwamba anakubalika, ni legend huyo. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo kutoa mahit song kwake ni kawaida sana. Sasa nimetoka pia kukuletea story kwamba bwana huyu Koffi sasa hivi anaonekana pia yuko karibu sana na Mama D, Mama Dangote. Unaona bwana, mpaka Mange Kimambi bwana kufikia kusema kwamba inawezekana wakawa na date na nini. Japo ndo hivyo watu wengi pia wameweza kukataa kwamba sio kweli, watu hawadate, ila tu ni watu ambao wanafanya kazi. Koffi yuko anafanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi. Hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema sema Diamond bwana siku hizi hata ashtui kama zamani. Anasema show imebuma, awacheki na Chino Wanaman. Kwamba bwana show ya kwake Diamond Platnumz imegoma. Imebuma, haiendi kwa mwendo ule ambao watu wengi walikuwa wanatarajia itaenda. Kwa sababu kwamba kwani kubuma ni vipi jamani? Kwani kubuma ni vipi jamani? Yaani kitu wewe haujakipenda ndo ikishabuma. Endelea hivyo hivyo wakati wanauza muziki Kwenye ma app kama ma Apple Music. Anasema kwamba sasa hivi iko namba 1 huko. Yakaja akasema jamani, watu wa humu ndani mna vituko. Kwa sababu kwamba ukapimwa akili wewe, wivu utakuwa kwenda kenge wewe. Yakaja akasema Chino Wanaman ashindwi kupiga hii kwenye piano. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapa hata mimi namkataa ise. Sasa haya manyimbo ya hivi yamepitwa na wakati. Alo, anasema nani anamdanganya huyo msanii jamani? Kweli sasa hivi ni muda wa kutoa manyimbo ya hivi. So ni mashabiki hawa, nadhani ni mashabiki wa upande wa pili. Wanadai kwamba sasa hivi si muda tena wa kutoa manyimbo kama hayo. Ya kina Awilo Longomba, kina Koffi Olomide yashapitwa na wakati. Huyu akaja akasema kwamba yani sisi Bongo bwana hatuna muziki kwa kweli. Mbona wao hawashirikishi wasanii wetu na wakaimba radha za kibongo flava? Au ndio muziki wetu mbaya nini? Yani Diamond Platnumz anahangaika tu na makolabo, nyimbo za Kikongo. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi kenge wewe? Mwingine pia akaja akasema kwamba siwezi kubishana na watoto wa mwaka 2000 ambao hawajui kitu kuhusu muziki. Anasema kwamba mnaenda na trend ya duniani tu. Anasema hakuna mnachokijua kuhusu muziki. Yakaja akasema kwamba yatapita na Zuena ni za Kikongo pia, sio? Ila Watanzania bwana. Yakaja akasema kwamba nimeongelea nyimbo za kushirikishwa, wewe kenge. Anasema kwa nini kila siku sisi ndio tunawashirikisha tu wao, lakini wao hawatushirikishi sisi na wasanii wetu na kuimba ladha za kibongo flava. Huyo Diamond Platnumz mwenyewe akienda kupiga show nje anatembea na upepo wa kolabo. Anasema kwamba hana ngoma zake kama zake za Kiswahili kali alizopigia show kila show ya nje yeye ni kolabo tu. Mwingine pia akaja akasema bora huku maana shoe imepita shoe. Anasema kwamba wacha tubakie tu shoe na shoe designer. Pia akaja akasema kwamba Big afanye biashara tu, muziki awachie damu changa kina Chino Wanaman. Pia akaja akasema ukapimwa akili wewe, wivu utakuwa kwenda huko unateseka ukiwa wapi? Huyu mwingine pia akaja akasema wabongo mnaona tu mkiwa na views mob ndio mnaweza biashara ya muziki. Au pia hata hujui muziki pia ni biashara. Alafu wafaa kujua hawa watu walianza muziki zamani na wanajua mambo mengi sana, wanalipwa vizuri kuliko hizo views za kwenu fake. Anasema hapo Diamond Platnumz amemlipa hata kabla muziki haujatoka. Huyo kwamba huyo ashaunda zake pesa na unateseka na kiki. 90% ya wabongo maartist wenu anasema kwamba wananunua views fake. Unaona tu hapo msanii ashafula kwamba ashafaulu. Anasema kwamba mimi simaanishe kwamba Diamond Platnumz kwamba mimi simuongelei Diamond Platnumz, lakini naongelea watu wengine, kwa sababu Diamond Platnumz tayari hata imbe utoporo yeye ata trend tu, lakini kwa wengine kama sio kiki muziki hawajui kabisa. Anasema then kwenye nchi zingine hawadipendi kwenye kiki, ndo muziki wao ujiuze. Anasema tayari wameshaufanya kuwa business kubwa. Anasema kwamba muziki zao zinachezwa sana kuliko hizo za kwenu za kikikiki. Anasema kwamba muziki wao ni quality na wana quality artist. Kama sio Diamond Platnumz hawawezi kufanya nao muziki, maana wanajua thamani zao. Anasema learn to appreciate, not to judge. Sorry for long message ya bag. So yeah, message ndefu kwelikweli.